Ya rasilimali za chama. Mapato 2019-2024. Katika kipindi cha miaka mitano mapato ya chama yametoka na vyanzo mbalimbali. Chanzo cha kwanza ni ada na malipo ya kadi, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1 na milioni 30 na 187,473 zilikusanywa kama mapato ya ada na malipo ya kadi. Na mapato ya shilingi kutoka mwaka 2019 ruzuku ilipokuwa milioni 323 mpaka baada ya uchaguzi mkuu ruzuku ilipokuwa milioni 107, mpaka taarifa hii inaandikwa, chama kimepata jumla ya shilingi bilioni 10 na milioni 653 na 268,061 kama mapato kutoka kwenye ruzuku. Tatu, michango kutoka kwa wadau mbalimbali. Chama kimepokea jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 91 laki 9 elfu 68 na 675 kama mapato ya wadau mbalimbali, washirika wetu na wadau wengine kwa ujumla, na mapato mengineyo nje ya vyanzo vitatu tulivyovitaja hapo juu shilingi milioni 78 laki 1 elfu 10 na 775, na kufanya jumla ya mapato ambayo chama kiliyapata kwa kipindi cha miaka mitano toka mwaka 2019 mapato ya shilingi bilioni 12 milioni 848 laki 5 elfu 34 na 964. Muktasari wa matumizi ya mapato hayo. Katika kipindi cha miaka mitano, matumizi ya kawaida bila kuhusisha mali za kudumu za chama zilizonunuliwa katika kipindi husika yalihusu mambo yafuatayo: uendeshaji wa operesheni mbalimbali za chama ikiwemo operesheni Haki na zoezi zima la grassroots fortification. Operesheni hiyo shilingi bilioni 4 milioni 679 laki 791 elfu 263. Gharama za watumishi shilingi bilioni 2 milioni 861 milioni 286 na 554. Hawa ni watumishi wa ngazi zote taifa na kanda na ofisi ya Zanzibar katika kada zinazohusika. Kulikuwa vile vile na gharama kimahesabu zilizotengwa za depreciation ya shilingi bilioni 2.8. Gharama za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, chama kilitumia jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 134 laki 3 elfu 33 na 100 katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ruzuku ya kuendesha ofisi Zanzibar jumla ya shilingi milioni 100 laki 9 na elfu 87 235 ilitolewa kama ruzuku kwa upande wa Zanzibar. Ruzuku ya kuendesha ofisi za kanda jumla ya shilingi milioni 850 elfu 88 na 364 ilitolewa kama ruzuku kwa ofisi ya kanda. Gharama za kuendesha ofisi makao makuu, kununua vifaa vya uenezi ikiwemo gharama za bendera 100,400 zilizonunuliwa pamoja na maandalizi ya Baraza Kuu la mwaka 2020 na Baraza Kuu la mwaka 2022, chama kilitumia jumla ya shilingi milioni 795 laki 9 elfu 38 na 317. Mafunzo mbalimbali yaliyotolewa na huduma za kisheria na vikao vingine vya kikatiba nje ya vikao nilivyovitaja hapo juu, chama kilitumia shilingi milioni 516 laki 6 elfu 23 na elfu 10 na shilingi 19 katika kipindi husika. Ukarabati wa ofisi na matengenezo ya magari na vifaa vya chama, chama kilitumia jumla ya shilingi milioni 268 elfu 46 na 74. Gharama za kibenki kwa kipindi chote hizo milioni 60 na gharama nyinginezo zinazohusiana na financial transaction na huduma nyingine za kifedha shilingi milioni 63 laki 7 62 elfu 100 Na tatu. Jumla ya matumizi ni bilioni 14 milioni 124 laki 9 elfu 45 371. Utaona tofauti kati ya gharama za matumizi na gharama za mapato kwa sababu ya factor ya depreciation, hiyo gharama ya uchakavu ambayo inakuwa kwenye mahesabu kwenye matumizi, lakini si fedha halisi ambayo ilitumika, bali ni fedha inayohesabika kama imetengwa kama sehemu ya depreciation.